Leo tuko katika viwanja vya Njombe mjini na kikubwa ambacho tunaangazia ni kampeni ambazo zinaendelea hapa nchini za wagombea wa vyama tofauti kuanzia ngazi ya uraisi, ubunge na udiwani. Tunataka kufahamu nini hasa kiu ya wananjombe, wanataka kusikia nini kutoka kwa wagombea kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa hapo Oktoba 29 mwaka huu. Je, yale ambayo wagombea wanayanadi ndio wanayotaka kusikia wananchi? Sasa niko na moja ya wakazi mjini Njombe, atuambie, je, wao wanataka kusikia nini na wagombea wamekuwa wakihutubia nini kwenye majukwaa?
Asante, naitwa Brighton Wila, ni mwenyeji wa Ludewa lakini naishi Njombe mjini.
Sawa, tunaona kampeni za wagombea zinaendelea kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwanza kwa kwanza tuambie yale ambayo wanahubiri hawa wagombea ndio yale ambayo wananchi mnataka kusikia?
Kuhubiri naweza nikasema ni jambo la kwanza, lakini utekelezaji ni jambo lingine. Ukizungumzia hususan kwa wakazi wa Njombe, unapozungumzia Njombe nazungumzia wakazi ambao asilimia kubwa wanajihusisha na kilimo. Kwa hiyo maswali yetu mengi wana Njombe yatajikita huko. Kwa mfano kama saa hizi ni msimu wa kilimo, lakini ukiangalia mitaani kuna uhaba wa pembejeo za kupandia. Tunapozungumzia DAP, tunapozungumzia saa hizi madukani huko mbolea za kupandia ni changamoto. Sasa wananchi tunajiuliza maswali mengi. Wakati mwingine tunaambiwa baada ya uchaguzi ruzuku itakwisha, mwingine anaongea hiki. Kwa hiyo tuna changamoto kama hizo, lakini ukiachana na masuala ya pembejeo, unapozungumzia Njombe unazungumzia halmashauri karibia sita. Tuna changamoto ya barabara, hasa hasa barabara ya kutoka Itoni mpaka Lusitu. Ni barabara ina changamoto kwa muda mrefu sana, na hii inatuathiri wakulima moja kwa moja. Naweza nikakupa mfano. Kwa mfano kipindi ambapo njia ya Makete vijiji vya Igagala, gunia la viazi ilikuwa shilingi 45,000, lakini kwa wakazi wa Ludewa hususan kata ya Mawengi ilikuwa shilingi 25,000. Ukiuliza changamoto nini, wanasema barabara ni mbovu. Kwa hiyo tunahitaji wagombea wajikite kwenye maeneo hayo ili kuweza kuwasaidia wakazi wa Njombe.
Kwenye sekta ya misitu ni kwa kiasi gani wagombea wanagusia?
Kwenye sekta ya misitu kwa sasa naweza nikasema ndio kiini cha maisha. Ningependa kuona wanasisitiza zaidi kuhusu masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuna watu mbalimbali, taasisi, makampuni mbalimbali ambao wanajihusisha na uwekezaji kwenye masuala ya upandaji miti. Kwa hiyo ningependa pia hata kwenye vipaumbele vyao kama wagombea waweke msisitizo hasa hasa kutunza vyanzo vya maji. Nitakupa mfano, mimi natokea kijijini, lakini utakuta wakulima wanalima kwenye vyanzo vya maji. Utashangaa mwenyekiti yupo, mtendaji yupo, uongozi mzima upo, unaangalia. Mwenendo wa mito umekuwa ni tofauti. Mito ambayo ilikuwa inaonekana miaka 10 20 ya nyuma, saizi ni tofauti. Kuna mito ambayo mimi hata kusogelea nilikuwa siwezi, lakini saizi hata mtoto mdogo anavuka. Kwa hiyo tusipokuwa makini, serikali isipoweka kipaumbele kwenye kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa, tutakuwa na changamoto kubwa sana kwa mbeleni kiafya na hata kiuchumi kwa ujumla.
Lakini pia Njombe ni sehemu ambayo ina dhahabu ya kijani, tunda parachichi ambalo duniani limeanza kushika umaarufu sana na limekuwa likiinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na taasisi pia. Unaona wagombea wetu wanagusia kiasi gani kwenye kilimo cha parachichi?
Kilimo cha parachichi ni habari ya mjini kwa mkoa wa Njombe, japo nadhani kuna changamoto pia wakulima, sisi wakulima kupata taarifa sahihi. Nakumbuka mwaka jana bei ya parachichi ilishuka sana, lakini nikiwa hasa mimi mwananchi wa kawaida, bei zinavyoshuka sielewi sababu ni zipi. Kwa hivyo ninapoambiwa bei zimepanda au zimeshuka, najua pengine parachichi haihitajiki tena. Kwa hiyo ningetamani sasa kwenye hili zao la kimkakati kwenye mkoa wa Njombe, wagombea wetu waweke vipaumbele, waweke maelezo sahihi kuhusiana na swala la uzalishaji, swala ya masoko. Na saa hizi nimesikia idara watu wa TOSCI watakuwa wameshaanza kutoa mafunzo ili kuweza kupata miche sahihi. Na kwenye maonesho ya mwezi miwili iliyopita pale Dodoma walitangaza kwamba kila miche itakuwa na lebo. Sasa wasiwasi yangu, mchakato usiposimamiwa sahihi hii ya kufanya labeling kwenye miche inaweza ikafanya wakulima au wazalishaji wengi wakarudi nyuma. Kwa hiyo waangalie uhalisia wa sera wanazoleta, lakini pia sasa waendelee kutoa elimu ya uzalishaji bora, lakini pia kwenye upande wa masoko. Mkulima ukimhakikishia soko, huna haja ya kumuhimiza akalime parachichi, atalima mwenyewe kwa sababu anajua atalima atapata pesa. Kwa hiyo wagombea wetu kwenye ngazi ya kuanzia udiwani, wabunge, rais, wazungumze kile ambacho kipo kwenye mipango, wasizungumze kitu ambacho wanataka kuturidhisha sisi tu wananchi. Unajua wakizungumza vitu kwa ufasaha alafu hamna utekelezaji, sisi wananchi tunaona kama tumesalitiwa au tumedanganywa. Kwa hiyo tutakata tamaa.
Kuna mgombea wa chama chochote wa level yoyote ambayo unaona Amegusia changamoto ya ajira kwa vijana, kwa sababu hili ndio jambo ambalo vijana wengi ukiwauliza wanalizungumzia. Wamejaribu kufika mpaka huko unavyoona.
Nilimsikiliza mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, sikumbuki ilikuwa mkoa gani, lakini alisema kwamba endapo atachaguliwa basi atawezesha kupatikana kwa ajira za ualimu, kada za afya. Kwa hilo ni jambo jema, japo kwa sisi ambao na waasa pia wanaosoma wasisome kwa lengo la kupata ajira. Ajira zikitokea tunasema inshallah, lakini wajikite zaidi kupata maarifa ya kuweza kufanya uchumi kwa kujitegemea pasipo kutegemea kwa ajira. Ajira ni nzuri, lakini isiwe kipaumbele namba moja kwenye akili zetu. Fikiria namna ya kufanya kazi ili uweze kupata pesa, lakini usifikirie namna ya kuajiriwa ili uweze kupata pesa. Ukifikiria hivyo maisha yatakuwa na stress nyingi sana. Na serikali kiuhalisia haiwezi kuajiri kila mtu. Kwa lazima kila mmoja aangalie namna gani atajikwamua na maisha yake.
Mgombea nafasi ya udiwani kata ya Utalingolo. Awali nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu wa mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuwapongeze wananchi, mapokezi yamekuwa makubwa na mazuri yenye hamasa. Hii inatupelekea kwamba Chama cha Mapinduzi tunakwenda kushinda kwa kishindo. Tunakwenda kushinda kwa kishindo kwa sababu mambo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 6 chini ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni makubwa, yameonekana na yanaeleweka. Mheshimiwa mbunge wetu Deodatus Filipo Mwanyika, mbunge mahiri, makini, mwenye akili, amethibitisha, amesema yale yote ambayo yametekelezwa kwa kipindi cha miaka 6 chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa tunaomba wananchi, ili tuweze kupata maendeleo sahihi, tuchague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Na ikiwa yale ambayo ameyasema rais ambaye itaenda kutekelezwa, unaiona Njombe itakuwa kimaendeleo?
Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030 yapo mambo mengi ambayo yamewekwa kwa ajili ya kutekelezwa katika kipindi hiki cha miaka 5. Ninaona Njombe inakwenda kubadilika kutokana na mambo mbalimbali ambayo yameshafanyika na haya yatakayofanyika kwa kipindi cha miaka hii 5 kuanzia 2025 mpaka 2030. Ninaiona manispaa kwa maana ya Njombe kadri ya maombi ya kiongozi aliyoomba hapo kwa Samia Suluhu Hassan, lakini kupitia kwa mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, pale atakapopata ridhaa kwamba tunaomba manispaa, na ni kweli mambo yatakayotekelezwa yanaashiria kukua kwa mji. Mji utabadilika. Tunategemea makubwa sana yatakayofanyika katika kipindi cha miaka 5 ya urais wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante sana.